Evening, good afternoon, everyone, wherever you are. Welcome again back to my YouTube channel, Uncle Simeon. If you are not yet subscribed, can you just do a favor of subscribing this YouTube channel so that anytime, any day, I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Oh, I'm not happy with what happened yesterday. Even though watu wanasemanga politics usiweke kwa roho, uweke kwa lungs. Ukipumua pop inatoka inaenda. But na kusema kweli, Raila has tried 6 times as loses. He has lost all those 6 times. Raila is a kingmaker. He can never be a king. A kingmaker can never be a king. That's what I've realized. Kwa sababu gani? Kama Amina Mohamed wakati alitaka hii kiti ya AUC, Amina Mohamed alienda 5 times, 6, around 5 times. Hakuchoka, haku drop out of the race. Sembuse baba Raila Amolo Odinga, he finally dropped out of the race, which is very wrong. Which is very, very, very wrong. Sai, we can't blame William Samoei Arap Ruto. Those who are going to blame William Samoei Arap Ruto ni kama umerogwa. Don't dare blaming William Samoei Arap Ruto. Because William Samoei Arap Ruto, watu wa Kisumu, watu wa Kondele, watu wa Nyanza, kwa wote, kwa jumla, msidhubutu kublame William Samoei Arap Ruto. Na msiseme William Samoei Arap Ruto betray Raila Amolo Odinga. That's going to be very, very big wrong. Remember, hii ilikuwa kiti cha Afrika nzima. Wale wanasema, oh, Ruto atamwaga pesa hapo. Watamwaga pesa. Pesa na ametumia pesa mingi. Because the way we know Raila, Raila ange make peke yake, hata kucampaign kwa hizo macountries zote, ange make peke yake. Na nyinyi mliona venye Ruto alisimama na Raila Amolo Odinga kutravel kwa hizo macountry. Wewe unajua Raila ametumia pesa ngapi? Ruto ametumia pesa ngapi? He used a lot of money. Even these 22 countries who supported him. Unadhani Ruto ametumia pesa ngapi kwa hizo ma countries? To make it worse, Djibouti candidate haja campaign hata. He didn't campaign. So inamaanisha huyu wa Madagascar alikuja kuharibu. Yeye alikuja kuharibu. Kwa sababu round 1 amepata 7. Alikuja kuharibu. He came to destroy. Why do people hate Kenya? Alafu maombi wananchi wa Kenya walikuwa wanaombea Raila ilikuwa maombi mbaya mbaya, ati arudi afanye kazi. Sasa mimi nataka Raila ungane na William Ruto sasa, waungane wafanye kazi pamoja, because those who are using Raila every general election, they are the same same people ambayo walikuwa wanatamani Raila anguke. Sasa watu wanaanza kusema, oh, Ruto amedanganya Raila. Oh, Ruto amefanya nini? Ruto anadanganya Raila. Mumeona venye Ruto alirauka Ethiopia. Kila kitu ni mpango ya Mungu. Venye wewe unafikiria iko tofauti venye Mungu anafikiria. Mungu hakupanga Raila kuwa rais. Alipanga tu Raila alete democracy, alete peace. Raila is a kingmaker and people are using him to get what they need. But they can't help Raila to get what he wants. Raila kuna 80 years. Do you think hapa Kenya hatuna sharp people ambayo wanakuwa naweza kuwania hiyo kiti cha urais, kiti cha AU? Mimi mwenye alidanganya Raila ajaribu hiyo kiti, Ni at least ni amemwangusha kidogo. Angeambiwa kama Kenya ndio inaanguka, what about Africa mzima? Na umejua tu Kenya hapa kuna vurugu, watu wanakufa during protest, watu wakisha kufa Raila anaenda unaungana na serikali. Ndio maana ndio unaweza ona, unaweza fikiria hizi vitu zinafanyika Kenya, African countries hawaoni, wanaona watu wanakufa, Gen Z walikufa, parliament pale walienda, watu waliuliwa kule, eh? Abductions zinaendelea Kenya. Hizo vitu zote watu wanaangalia mambo mengi sana. Je, wanasema kama nchi ya Kenya iko na vurugu hivi na imewashinda, huyu anataka kiti cha AU kutatua. Je, shida ya Afrika nzima atatatua aje? Wanaangalia mambo mengi sana. William Samoei Arap Ruto amejaribu, yani amejaribu. Sasa hii hatuwezi sema tu, oh, William Ruto bwana, umetudanganya, umedanganya Raila, umebetray Raila. Mwenye atasema kitu kama hiyo ni kama ashindwe katika jina la Yesu. Mimi nataka hivi saa hii, kwa sababu Raila is too old. 2027 itafikua kuna miaka mingapi? 80, huko 83, 84, 82, 82. 82 huko 83. Haezi gombania kiti cha urais. And we cannot say William Samoei Arap Ruto ni one term president. Hiyo ni ndoto ya asubuhi. Ushawahi ota saa 2 asubuhi? Eh? Hiyo ni ndoto ya asubuhi. Mimi nakwambia leo. Sasa tuseme Raila akose kusupport Ruto, sijui apote mtu mwingine, sijui Matiang'i, sijui asupport Kalonzo. Wacha nikuelezee. Watashindana na Ruto? Kusema hivi haimaanishi na support Ruto. Mimi nakasema tu ile kitu iko kwa roho yangu. Ama analysis, anafanya analysis, ama analyzer. Hamtaniambia William Samoei Arap Ruto, Raila, okay, Raila akikuja kusupport mtu mwingine mbali na William Samoei Arap Ruto, ati sasa huyu mtu atashinda Ruto, atatapeleka Ruto nyumbani. My friend, in Kenyan election we don't want vote, physical votes. Hapa they need machine to make them wakuwe rais. Sasa Raila akikuja akasupport Kalonzo, amesupport Matiang'i, Ruto amewashinda. Maandamano, watu watauana, watu watauana, watu watauana. Baadaye Raila atakuja kufanya kazi na serikali ambayo mtazoea hiyo hiyo, lazima muzoee. Unaweza pata watu wengine watadanganya Raila simame rais tena, watamwambia simama rais, uanguke mara ya saba. Jameni, hata mtoto kama anaanguka anguka shuleni, anaanguka shuleni, si unambadilisha shule ama mnanunulia yeye kitu ataka na kitu gani? Raila anaweza fanya nini ili awin? Mimi kwangu mimi nimekosa, unless otherwise angekuwa anasapotiwa hapa Kenya akuwe rais na William Ruto, huyo angekuwa. Remember the reason why I'm saying we should not blame William Samoei Ruto ati ameangusha Raila. Wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa na Raila. Did Uhuru Kenyatta take Raila to Mount Kenya? He didn't take him. Alikuwa na yeye Mombasa, sijui anaenda Nyanza, sijui anaenda wapi. Lakini Mount Kenya hakuenda na yeye. Hakuenda na yeye. So what we can say, only Uhuru Kenyatta betrayed Raila. But Ruto haja betray Raila. Ukiona the movement in Africa how Ruto ametembea na Raila, my friend, useme Ruto amebetray Raila, hiyo nayo no.
Mwenye atasema Ruto amebetray Raila, uende hosi utibiwe. Ruto amejaribu. Mimi sasa kama ni Raila, nikuje nifanye kazi na Ruto. Maana itakuwa aibu. Wewe Raila kuja ufanye kazi na Ruto, next election 2027 upewe kakiti hapo ukae ya opposition. Maana yake wewe unataka kiti ya AUC na upande mwingine bado uko kwa politics za Kenya. Upande mwingine bado unasema ukienda pale Addis Ababa utakuja hapa Kenya tena. Addis Ababa ni karibu. Na wakati unasema hii, ujue umesahau ya kwamba all countries in Africa are watching you. Ukuje huku usupport Sakaja. Baada ya hapo media inatoa news inatoka. Uko karibu na una support Sakaja, umeacha Babu Owino. Sasa mambo kama hayo. Mimi sina mengi la kusema hapa. I wish as you. Kitu kingine ilinishangaza sana wakati Raila alikuwa anaenda Djibouti huko. Sasa wananchi wa Kenya, hizi hawa ma MP 100 wote walikuwa wanaenda kufanya nini? Yaani you celebrate something before you people won. It's very simple. You need to celebrate ukishasikia clue ya kwamba mimi ndio nimewin. But huwezi celebrate before win. Mtu anasema Raila amekuwa number 2. Number 2 what? Number 2 out of 3. Sasa ni nini? Umeshinda nani? Mtu mmoja. Sina mengi. Let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe these YouTube channels, because that's the only way you can support this our mission. Otherwise, let's meet to the next episode as we pray for Raila. Raila ako strong, yani amezoea kulose. Hata nyinyi ndio mtababaika, lakini yeye amezoea. Otherwise, bye bye.